Kama inavyoonekana kwenye orodha ya shughuli leo, kuna shughuli ya uchaguzi wa wenyeviti wa Bunge. Kanuni ya 7 ya kanuni za Bunge imeweka uwepo wa wenyeviti watatu wa Bunge ambao humsaidia Mheshimiwa Spika kuongoza vikao kwa utaratibu na maelekezo ya Spika au Naibu Spika kwa mujibu wa kanuni zetu. Utaratibu wa kuwapata wagombea wa nafasi ya wenyeviti wa Bunge umewekwa katika kanuni ya 13. Mchakato husika unaanza kwa kamati ya uongozi kupendekeza majina 6 kutoka miongoni mwa wabunge kuzingatia jinsia na miongoni mwa wenyeviti na makamu wenyeviti wa kamati za kudumu za Bunge kwa kuzingatia jinsia, lakini pia pande zetu mbili za Muungano. Baada ya hapo majina hayo hupelekwa bungeni ili bunge lipigie kura majina matatu. Waheshimiwa wabunge, katika kutekeleza masharti ya kanuni ya 13 na taratibu zetu, Jumatatu tarehe 10 Mei 2021 kamati ya uongozi ilikutana na kwa kauli moja ilipendekeza majina matatu ya wenyeviti wawili na makamu mwenyekiti mmoja ili aweze kuwasilishwa bungeni na bunge liombwe kuyathibitisha. Majina ya wabunge waliopendekezwa na kamati ya uongozi ni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Musa Azzan Zungu, mbunge wa Ilala, ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya mambo ya nje, ulinzi na usalama. Tunaye pia Mheshimiwa Najma Murtaza Giga, mbunge wa viti maalum, ambaye ni makamu mwenyekiti wa kamati ya katiba na sheria. Lakini pia yupo Mheshimiwa David Mwakiposa Kihenzile ambaye ni mbunge wa Mufindi Kusini. Huyu ni mwenyekiti wa kamati ya viwanda, biashara na mazingira. Waheshimiwa wabunge, bunge letu lilikwisha weka utaratibu kwamba chaguzi zinazofanyika hapa bungeni, iwapo idadi ya wagombea inalingana na nafasi zilizopo na vigezo vinavyohitajika vimetimizwa, basi wagombea hao wanapita bila kupingwa. Utaratibu kama huu ulitumika kwenye uchaguzi wa wenyeviti wa bunge katika bunge la 10, lakini pia bunge la 11, ambapo kamati ya uongozi ilipendekeza majina matatu na baadaye majina hayo yalithibitishwa na bunge. Waheshimiwa wabunge, kwa kuwa nafasi zilizopo za wenyeviti wa bunge ni tatu na kwa kuwa kamati ya uongozi imependekeza majina matatu, bunge hili katika kikao chake cha leo siku ya Jumatano tarehe 12 Mei 2021 linaombwa kuwathibitisha wabunge hao kuwa wenyeviti wa bunge ili kupata uamuzi wa bunge. Na sasa kwa utaratibu wetu wa kawaida nitawahoji wanaoafiki kwamba Mheshimiwa Musa Azzan Zungu, Mheshimiwa Najma Murtaza Giga, Mheshimiwa David Mwakiposa Kihenzile wathibitishwe kuwa wenyeviti wa bunge waseme ndio. Wasioafiki waseme sio. Bunge zima limeafiki. Bunge zima kwa kauli moja limeafiki hawa kuwa wenye viti wetu watatu. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwapongeza sana sana viongozi wetu hawa, wanaongoza kamati zao vizuri na watatuongoza vizuri hapa bungeni wakati watakapotakiwa kusimamia vikao.